Ikitangaza kutoka jimbo la Washington State katika jiji la Bellevue. Katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya leo hapa Kidodi Podcast tuna mgeni rasmi ambaye nitamtangaza jina lake, ndugu Godfrey Malola, nikiungana naye rasmi akiwa katika jimbo la Idaho nchini Marekani katika mahojiano maalumu ambayo tutaendelea kuyafanya muda huu. Nashukuru sana ndugu Godfrey Malola kuungana nami rasmi ukiwa hapo Idaho. Karibu sana katika Kidodi Podcast.
Halo, nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi. Asante sana.
Kwa kuanzia tu nikitambua utambulizi wako wa mahojiano ya leo, wewe ni umewasili lini hapa nchini Marekani kwanza? Ningependa kujua hilo kabla sijaendelea mbele.
Yes, mimi kwa hapa Marekani sasa hivi na muda wa miaka 23. Nimekuja hapa muda mrefu kweli yani. Lakini nilikuja hapa kipindi kile cha masuala ya summer camp. Baada ya kuja summer camp nikabadilisha, nikaenda student, nikaenda student nikaingia kwenye masuala ya IT. Kutokea hapo sasa ndiko hapa Marekani na muda mrefu. Nina familia yangu iko hapa Marekani, tuko maeneo ya California na tuko California sasa hivi zaidi ya miaka 10.
Asante sana kwa utambulisho mfupi ndugu Godfrey Maloda. Kwa kuanzia tu vile vile nitapenda kujua ni kwamba umeanza maisha yako nchini Marekani kwa masomo ambayo yalikuleta hapa, na nikiangalia utambulisho wako halisi, wewe umesoma fani ya Computer Information System na Project Management hapa Marekani. Ni sawa sawa kabisa?
Ya, sawa kabisa.
Asante sana, asante sana. Na nikiangalia vile vile ni katika utambulizi wako kwamba hivi sasa hupo katika eneo hili la biashara ya au katika fani hii ya masomo ya Computer and Project Management. Upo katika biashara ya bima hapa Marekani, na vile vile nimeona jina la biashara yako linaitwa Upendo Leadership. Ni sawa sawa kabisa?
Ya, hiyo kweli kabisa. Ya, jina
Labda asante, asante sana. Kwa kuanzia tu, kitu gani kilichokufanya baada ya miaka 15 ya kufanya kazi katika eneo la computer system kikakuweza kuingiza katika sekta ya bima hapa nchini Marekani? Na vile vile chanzo chake kilianza vipi mpaka ukasema kwamba sasa nina miaka 15 nijiondoe katika field ya mambo ya kompyuta niingie katika mifumo ya bima hapa Marekani? Labda unaweza kunieleza kidogo tu chanzo kilianza vipi, nikitambua jina la biashara yako inaitwa Upendo Leadership, na kwa nini umekuja na jina Upendo Leadership?
Okay. Asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, mimi nilikuwa kwenye masuala ya IT, masuala ya Computer Information System kwa muda wa miaka 15. Nilikuwa nafanya kazi nzuri tu kwa kweli, nilikuwa nafanya kazi na kampuni moja nzuri sana. Hiyo kampuni cha kwanza kabisa walikuwa wanakupa gari, namba mbili walikuwa wanakupa na simu ya mkononi, namba tatu walikuwa wanakupa credit card ambayo utaitumia kama ukihitaji kulala hotelini, ukitaka kununua lunch, breakfast, walikuwa wanakupa hiyo card. Vile vile walikuwa wanakupa na hela ya mafuta ya gari. Kwenye hicho kipindi chote, ndugu mtangazaji, sikujua kwamba walinipa hivyo vitu ili waweze kunitawala, kunicontrol, kwamba wakinihitaji napatikana. Kwa hiyo sasa ukija kuangalia kwenye misingi hiyo, nilikuwa na misi kitu cha kwanza kabisa tunaita uhuru wa muda. Sikuwa na huo uhuru wa muda, kwa maana kwamba wakiwa wao wakinihitaji muda wote, wameshanipa simu, amenipa gari, kwa hiyo inabidi nifanye kazi. Kwa hiyo kikubwa kilichonifanya mimi niingie kwenye masuala haya ya biashara ya bima ya maisha, cha kwanza kabisa nilikuwa natafuta uhuru wa muda ambao ninao sasa. Kwa hiyo kutokana na biashara yangu hii naweza nikafanya biashara muda wote naotaka mimi mwenyewe na wakati wowote. Cha pili ilikuwa ni uhuru wa kijiografia, ina maana ya kwamba naweza nikafanya biashara yangu sehemu yoyote ambayo nipo. Naweza nikawa nimeenda Tanzania, au niko hapa Marekani kwenye majimbo tofauti, naweza nikafanya hiyo biashara. Cha tatu ni uhuru wa pesa. Wakati nafanya kazi nilikuwa nimeshafikia level ambayo sitaweza tena kuongezewa mshahara. Kwa hiyo nilikuwa nimefikia ambayo tunasema limitation. Sasa kwenye hii biashara yangu naweza nikaamua kiasi gani cha pesa nikitengeneze mwezi huu, nachotakiwa tu kuweka bidii na kwenda kazini. Kwa hivyo vitu vitatu ndio vimenifanya mimi niwe kwenye hii biashara: uhuru wa muda, uhuru wa kijiografia na uhuru wa kipesa. Ukija kwenye jina la biashara yetu tunaita Upendo Leadership Development. Kama unavyojua Kiswahili upendo ni nini? Ni upendo. Kwa hiyo tunapenda kualika Watanzania wote ili tudumishe upendo na kuweza kuelimisha au kuandaa wateja wetu na watu wengine wanaoingia kwenye business yetu kuwa viongozi, ili kuelimisha jumuiya ya Watanzania hapa Marekani faida ya bima za maisha. Kwa hiyo ndio maana tukaja na hilo jina tunaita Upendo Leadership Development. Lengo kubwa ni kuelimisha Watanzania faida na mihimili yote kuhusu bima ya maisha hapa Marekani.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa maelezo mazuri na mafupi kabisa kuhusu biashara, wapi umetoka katika industry au katika masomo au katika kazi za mambo ya kompyuta hadi kuja katika biashara hii ya bima. Labda kidogo tu nitapenda kuelewa kutoka kwako, chanzo cha kuanzisha biashara hii kilitoka kwa nani na sababu gani iliyokufanya wewe uingie katika biashara hii ambayo hivi sasa unaifanya, sijui kwa muda gani, lakini una muda kidogo tangu kuanzisha. Chanzo kilianza nini na sababu nini na mtu gani aliokupa ushauri? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa chanzo cha hii biashara ilikuwa ni mke wangu. Yeye tulikaa kwenye meza wote tulivyokaa na huyo mtu alikutuambia masuala ya bima ya maisha. Mke wangu yeye akaona kabisa kwamba hii ni opportunity ya sisi kuanza hii biashara. Kipindi hicho mimi nilikuwa bado niko shuleni nachukua masters. Kwa hiyo nikaona hii kitu sio yangu mimi. Na mimi kuwa kwenye masuala ya IT sio muongeaji sana, nikasema hii biashara inahitaji watu wanaojua kuongea na mimi sio kwangu. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu, kwa sababu wewe una wito wa biashara, kwa nini wewe usianze? Kwa hiyo akaanza mke wangu kwenye biashara tulivyoanza. Sasa baada ya muda kidogo nikawa naona hela zinaingia kutokana na hii biashara. Nikamuuliza mke wangu, nimeona kuna 2000, kuna 5,000 imeingia kwenye account. Hiyo hela imetoka wapi? Akaniambia bana, hiyo hela imetoka kwenye hiyo biashara. Basi na mimi ikabidi niangalie, nikafanya upelelezi wangu, nikajua oh, kumbe hii biashara inalipa, na mimi nikaamua kuingia kwenye biashara. Unaona, ndo hapo chanzo kikubwa kilikuwa kwa mimi ku be involved kwenye biashara, lakini kikubwa sana kilianza na mke wangu kwa sababu yeye ni mtu wa biashara, na mimi nikaamua kumfuatilia. Baada ya kufanya upelelezi wangu wote, nikasema kumbe biashara inalipa, na mimi ndo nikaanza kuingia kwenye biashara, nikaacha kazi yangu ya IT.
Asante sana. Tukiendelea na matangazo yetu katika KidodiPodcast, watazamaji unaweza kusubscribe hapo chini katika KidodiPodcast. Asante sana Bwana Godfrey Malola kwa utambulizi na uchambuzi wako kuhusu wapi umeanza, na nimeelewa kwamba biashara yako imeanza kupitia kwa chanzo cha mke wako. Hii biashara mmeanza lini na hivi sasa ni miaka mingapi tangu biashara hii mmeanza?
Hii biashara sisi tulianza mwaka wa 2018. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda mwaka wa 7. Ni mwaka wa 7 na tuna mafanikio kwenye hii biashara kwa kweli, na tuna biashara yetu, tunaangalia jumuiya zote. Hatuangalii tu jumuiya moja tu, tuko kwenye jumuiya zote hapa Marekani kwa muda wa miaka 7 sasa hivi tuko kwenye hii biashara.
Asante sana. Hapo hapo tu, biashara imeanza wapi? Katika jimbo gani? Na kwa hivi sasa ukiangalia kwa miaka 7 ambayo tayari mmefikia tangu kuanzisha hii biashara, labda unaweza kunieleza tu umefikia katika kiwango gani tangu biashara yako ulivyoianza? Na pili, je, mke ambaye alikuja na wazo kama hili Ambalo wewe umelichukua ukaondokana na biashara ya fani yako nyingine. Je, ulilionaje mara ya mwanzo ulipohisi kwamba hii biashara kweli itanifaa mimi kuweza kuifanya au haitoweza kunifanya? Lakini ulipoona mapato yanaingia na mabadiliko yanajitokeza, wewe uliweza kumsaidia vipi baadaye mke wako hata wewe ukafikia katika kiwango ambacho uko hivi sasa?
Yeah. Asante sana ndugu mtangazaji. Biashara yetu sisi tulianza mwaka 2018 kwenye jimbo la California. Cha kwanza kabisa tulipata license ya kufanya biashara kwenye hilo jimbo California. Baada ya hapo tukaamua kufanya biashara kwenye majimbo yote 50. Ni jinsi gani unaweza ukafanya biashara kwenye majimbo yote 50? Cha kwanza kabisa inabidi upate license kwenye jimbo lako wewe. And then ukishapata license kwenye jimbo lako, hizi majimbo mengine una apply tu kufanya biashara ya life, ya kufanya biashara ya bima yako. Ina maana umepata license, nataka nifanye biashara yangu ya bima kwenye jimbo la Washington Seattle, inabidi ni apply kwenye idara ya masuala ya bima in Washington Seattle. Wakishanipa kile kibali na mimi naweza kufanya biashara. Kwa hiyo tokea tumeanza, naweza nikasema sasa hivi tunafanya biashara kwenye majimbo yote 50 hapa Marekani, hiyo biashara ya bima. Na kama ulivyosema, msukumo mkubwa ulianza kwa mke wangu. Baada ya kuona hela inaingia kwa muda mfupi tu alivyoanza biashara, ilikuwa kama ni wiki 2 tu, nikaona imeingia zaidi ya 5,000. Na mimi nikasema kumbe biashara ina manufaa. Kwa hiyo kuna nani tunasemaga kuna system ambayo tayari iko, tunaifuata hiyo system. Kwa hiyo na mimi nilivyoingia nilienda kwenye hiyo hiyo system. Baada ya kwenda hiyo system nikafanya, nikawa nimepata license. Kwa hiyo nikawa namsupport mke wangu mara kwanza. Baadaye ndio tukaamua na mimi niache kazi, wote tuwe full time kwenye business. Yeye mke wangu alikuwa ni nurse na yeye sasa hivi wote wawili tuko full time kwenye business.
Asante, asante sana. Katika eneo lolote la biashara kuna mafunzo ya biashara yenyewe. Na naamini wakati mke wako amekuja na mawazo haya na wewe ukayaendeleza na kuweza kumpa support. Je, kuna mafunzo ya aina yoyote ambayo nyinyi mmepita katika kuendesha biashara hii? Nikitambua kwamba umeanza katika jimbo la California na ndipo uliposajiliwa na hivi sasa unafanya kazi katika majimbo 50. Kisheria kuna mafunzo ya aina gani unapitia ili kuhakikisha hii biashara unaifanya hapa nchini Marekani katika majimbo yote?
Yes, kuna kozi ambayo inabidi uchukue, na hiyo kozi inachukua, inategemea wewe na mida yako. Hiyo kozi inachukua kuanzia wiki 2 mpaka wiki 4. Kwa hiyo ukishamaliza hiyo kozi unaenda kufanya mtihani ili uweze kupata license kwenye jimbo. Kwa hiyo kila jimbo lina majukumu yake au tunaita requirement zake. Kwa hiyo inabidi uweze kumeet hizo requirement. Kwa California au tuseme Washington Seattle, inategemea kila jimbo linaweza kuwa na sheria tofauti ukija kwenye masuala ya bima. Kwa hiyo kwa California cha kwanza kabisa unachukua hiyo kozi. Ukishamaliza hiyo kozi inaweza ikachukua muda wiki 2 mpaka wiki 4. Baada ya wiki 4 una register kwenda kufanya mtihani ili uweze kupata hiyo license. Na ukipasi mtihani nao utapata hiyo certificate, hiyo license, and then hiyo license yako ndio unatuma kwenye hilo jimbo, wanakuweka kwenye kitabu chao kwa watu ambao wana license ya kufanya bima ya maisha kwenye hilo jimbo. Kwa hiyo kuna kozi na vile vile kuna process, lakini hizo process zinaweza zikatofautiana kidogo kutegemea na jimbo unalotoka au
Sawa. Kwa maana kwamba kila jimbo lina sheria zake katika biashara hii na hizo sheria unatakiwa uzifuate kwa ujumla wake. Ni sawa sawa kabisa.
Ya, sawa kabisa.
Ni sawa. Tukiendelea mbele zaidi katika haya mahojiano yetu, nikitambua kwamba uko katika eneo la biashara hii na uko kwa miaka 7 sasa, kama sitoweza kukosea katika maelezo yako ya awali. Ni aina ngapi za bima ambazo unazifanya kwa wateja katika majimbo yote nchini Marekani? Nikiangalia hapa katika utambuzi wangu kwamba kuna bima ambazo Unafanya. Ziko kuna bima za makazini, bima za muda mfupi, bima za maisha ya kudumu, kuna bima inayoita whole life insurance na index universal life insurance. Labda tu kwa ufupi, kwa mzingatio wa hizi aina ya bima ambazo unatoa. Kwanza nitapenda kujua tofauti zake zikoje na zinatolewa vipi kwa wateja katika majimbo yote tofauti nchini Marekani.
Asante sana kwa swali lako zuri. Cha kwanza kabisa tukiangalia hizo aina nne za bima. Bima ya kwanza tunaita bima ya makazini. Hiyo bima ya makazini ambao ni bima ya maisha ambao ukiwa umeajiriwa kazini ndo wanakuwa kazini wanakupa hiyo opportunity ya kuwa na hiyo bima ya maisha. Lakini hiyo bima ya maisha unayoipata ya kazini ni hapo ya kazini tu. Ina maana kwamba kama kitu chochote kikitokea ukafariki nje ya kazi, hiyo bima ya maisha ya kazini inaweza isikukave. Let's say umefariki baada ya kuclock out ukafariki kwenye parking lot. Ina maana bima ya kazini asilimia kubwa haitakukava. Na bima ya pili tunaita bima za muda mfupi. Nimekuja kugundua sana kutokana na experience yangu ya kukaa na jumuiya za Watanzania, wengi tuna hii bima ya muda mfupi ambayo tunaita is a term life insurance. Unaweza ukawa na bima ya muda mfupi ya miaka 10, miaka 20, miaka 25 mpaka miaka 30. Hiyo ni bima tu ya muda mfupi, na maana kama umechukua bima ya muda mfupi unalipia dola 30 kwa mwezi, na umechukua bima labda ya miaka 20, baada ya miaka 20 baada ya kulipia dola 30 utakuwa unalipia dola 300 kwa mwezi, kwa sababu wanakuwa wamekukava wewe kwenye kipengele au kwenye hicho kipindi cha muda wa miaka 20. Baada ya miaka 20 inakuwa na ni bei yake inakuwa zaidi. Na bima inayofuata tunaita bima ya maisha ya kudumu. Kwenye bima ya maisha ya kudumu ziko aina mbili. Kuna ingine tunaita all life insurance. Hii all life insurance ni bima ambayo inakusupport wewe mpaka ukiwa na miaka 100. Lakini vile vile na yenyewe ina faida zake na hasara yake. Na bima nyingine ndio hiyo ambayo tunaita ni upgrade ya all life insurance, tunaita index universal life. Hiyo ni bima ambayo mpya, ni bima ambayo Watanzania wengi tunawasaidia nao. Ni bima ambayo ukitumia wewe itakusaidia baadaye kuweza kuchukua hela kama loan au kama withdraw. Kwa hiyo ni bima ambayo ina faida nyingi sana, ambazo ni bima ambayo tunajaribu kuelimisha jumuiya za Watanzania ili waweze kuchukua advantage kuhusu hiyo bima ya index universal. Zoom. Kwa hiyo una join na kutumia linki, una join kwenye hiyo Zoom. Ukisha join kwenye hiyo Zoom, naanza kukuelimisha aina ngapi za hizo bima ya maisha, afu tunaangalia bima gani ambayo itakufaa zaidi, kwa sababu na hizi bima na zenyewe zina nani tunaita lazima uqualify. Kuna vitu, kuna vipengele ambavyo wanaangalia kisheria kama unaweza kumudu kuilipia, na vile vile kama una vibali ambavyo vinakuruhusu wewe kuwa na hiyo bima ya maisha. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, ndugu mtangazaji, huwa tunatoa elimu. Baada ya kutoa elimu, afu ndo tunaangalia bima ipi ambayo inaweza kukusaidia au bima ipi ambayo inaweza ikamiti matakwa yako. Kutokea hapo sasa, tukishakubaliana na kiasi gani utakuwa unalipia, ndo tunaenda kwenye application. Lakini kila kitu tunafanya kupitia mitandao, ambao mtandao mkubwa tunatumia ni Zoom.
Ni sasa kabisa. Ina maana kwamba una website vile vile ili kila mmoja anaweza kwenda kuona na kupitia website yako.
Yes, tuna website vile vile, tuna nakuaga na tunaitaga calendar, na mtu namtumia kalenda yangu, anaangalia siku na muda ambaye yeye anapatikana, akiangalia niko open siku hiyo anabook, alafu tunafanya hiyo tunaita one on one ili kumuelimisha kuhusu masuala ya bima ya maisha.
Asante sana. Tukiendelea na mahojiano haya, watazamaji wetu, mnaweza kuendelea kusubscribe katika KidodiPodcast hapo chini na kutoa comment zenu mbalimbali. Asante sana Bwana Godfrey. Labda nitakuja katika eneo jingine ambalo ni aina ya wateja.
Kwa sababu katika biashara hii utakuwa na wateja mbalimbali ambao je, hawa wateja ambao unao wako katika mataifa gani? Na tukizungumza wateja, tunazungumza wateja wa rika tofauti. Unaweza kunieleza aina ya rika hizo pamoja na mataifa ambao unahudumia ukiachia Watanzania, kwa sababu tukitambua wewe kwamba ni Mtanzania, umeanzisha hii vile vile biashara sio kwa sababu ya kuwalenga Watanzania pekee, na kuangalia na vipi unaweza kuwalenga watu wa mataifa mengine ukiachia Watanzania ambao wewe ndio nchi asilia uliotoka.
Yeah. Kwenye upande wa umri kwa hizi bima zetu inaanzia umri, yani mtoto akizaliwa tu, akishazaliwa akishafikisha siku 14, ukichukua social security yake akawa na ile social security tayari anaweza aka-apply kupata bima ya maisha. Na umri tunaanzia kuanzia hiyo nani, tunaweza kusema mwezi mmoja mpaka mtu akiwa na umri wa miaka 70, na kampuni zingine zinakupa bima ya maisha hata ukiwa na zaidi ya miaka 70. Kwa hiyo inategemea, lakini ukija kuangalia kwenye target yetu kuanzia mtoto anapozaliwa tu akiwa na siku 14 mpaka mtu anapokuwa na umri wa miaka 70 mpaka 78 anaweza akapata bima ya maisha.
Ni sawa sawa kabisa. Na hapo hapo tu ukija ukiangalia ni kwamba hizi bima zina klasi tofauti. Kwa nini nitapenda kujua hilo? Kwa sababu kuna family ambayo itachukua bima, kuna mtu ambaye yuko single ambaye yuko pekee anaweza kuchukua bima. Je, ziko namna hizo katika utaratibu wako wa utoaji wa bima vile vile katika kwa wateja tofauti?
Yes. Yes, kuna utaratibu wa kutoa hizo bima. Bima zetu tunavyotoa inakuwaga ni kila mtu anakuwa na bima yake. Kwa mfano mimi naweza nikawa na bima yangu mimi, lakini mke wangu na watoto wangu wakawa beneficiary. Na watoto wangu wanaweza akawa na bima zao, mke wangu na mimi tukawa beneficiary. Kwa hiyo tunatoa individual bima za maisha. Na lengo letu tunavyo target, hatu target tu kama ulivyosema si wa Tanzania tu, tuna target jumuiya nzima hapa Marekani, wa Afrika kwa ujumla na watu wa mataifa tofauti. Kwa target zetu kama mfanyabiashara na target kila mtu, lakini kipaumbele tunawapa Watanzania, kwa sababu kama sisi ni Watanzania lazima tujipendelee Watanzania wenyewe. Kwa hiyo kipaumbele tunawapa Watanzania, lakini target ni kila jumuiya hapa Marekani.
Asante. Umesema kwamba zaidi unawalenga Watanzania, na hawa Watanzania wameitika vipi kujiunga na bima zako tangu ulipoanza katika biashara hii ambayo umeanza 2018 mpaka hivi sasa? Unaweza kidogo tu kunieleza Watanzania wameitika vizuri katika hizi biashara zako, kabla sijaenda mbele zaidi kuweza kukuuliza masuala mengine kuhusu mataifa mengine?
Kwa kweli Watanzania wameitika, lakini kwa asilimia ndogo sana. Nadhani kikubwa sana kwa Watanzania, sijui niseme ni mila na desturi ambazo tumekulia, kwa sababu ndio inakuwa ni changamoto kubwa sana. Watanzania wengi ambao nakaa nao, ukiuliza, ukiambia masuala ya bima ya maisha, wanakwambia bwana Maloda, mimi siko tayari kufa sasa hivi. Kwa sababu ukija kuangalia mentality kubwa tuliyokuwa nao kama Watanzania kuhusu masuala ya bima ya maisha ni masuala ya kufa na kuzika.
Ndio.
Lakini ukikaa na mtu ukamwelimisha kuhusu masuala ya bima ya maisha hapa Marekani, ukamwambia bima ya maisha hapa Marekani ni njia mojawapo ya kujenga na kuacha urithi kwenye familia, wanaelewa. Lakini bado kwa Watanzania kwa kweli tunaenda na ule mwendo wa polepole sana, tofauti na mataifa mengine.
Sawa sawa kabisa. Nimekupata vizuri. Labda nitakuja katika suala jingine hapo, mataifa mengine ambayo bali ya Watanzania, sababu wewe ni Mtanzania na lengo kuwaelimisha Watanzania, na Watanzania wengi kwa ujumla wamekuwa wakisita kuweza kujiunga. Labda unaweza kunieleza aina gani ya mataifa ya watu wengine ambao wanajiunga, na je, ni rahisi kujiunga kwao na kukuelewa katika biashara yako?
Yes, kwenye mataifa tuna mataifa tofauti tofauti.
Ndio.
Kwenye na Watanzania ambao wameingia kwenye hii biashara yetu wamechukua bima ya maisha, na wengine wakaniuliza, Bwana Maloda, na mimi nataka nitengeneze hela, njia gani ambayo naweza nikaingia na mimi nianze kutengeneza hela ya ziada? Nimewaonyesha na tumewafundisha biashara, sasa hivi wako wanafanya biashara zao kwa masuala ya bima kama Watanzania.
Hapo hapo tu kidogo tu nitaleta nyongeza ya swala. Umesema kwamba umewajenga baadhi ya Watanzania kujiunga katika biashara hii, kwa je, kujiunga na wao kufanya biashara hizi kwa ujumla wake. Je, wewe ndo unatoa mafunzo dhidi yao katika kupata leseni za biashara hizo au wanakwenda katika mfumo upi? Kwa sababu tunaelewa kwamba kuna biashara nyingine za aina hii zozote hapa Marekani zina cheni maalum. Cheni yani mtiririko wa moja kuanzisha kwa kuwakaribisha wengine ili waje na wao wajiunge. Je, kwa upande wako una utaratibu gani kuwafanya watu wajiunge na kuendesha biashara mbali ya kuwa wateja, yani na wao kuendesha biashara hii? Unawapa mafunzo ya aina gani na unaanzia wapi?
Asante sana kwa swali lako ndugu mtangazaji. Tuna mfumo kwenye biashara yetu. Sisi kama tukikuingiza kwenye biashara, kwa hiyo tuna jukumu la kukufundisha wewe biashara na kukuonyesha nyenzo zingine ambazo zitakusaidia wewe kuendesha biashara yako. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ukishaingia kwenye biashara yetu, jukumu letu sisi ni kukufundisha biashara. Tutakufundisha nani kozi ipi ambayo unatakiwa uichukue na kwa muda gani, na vile vile tutakuwa tunakufuatilia bega kwa bega ku make sure kwamba unafuata hiyo mifumo. Vile vile na kama nilivyosema mwanzoni, inategemea na jimbo, lakini hata kama uko jimbo la nje ya California, kwa sababu ukija kuangalia wafanyabiashara wengi ambao tunafanya nao ni Watanzania, hawako jimbo la California, wako majimbo mengine, lakini tayari sisi tuna mfumo wa kujua hayo majimbo mengine tukusaidiaje wewe ili uweze kupata license yako kutoka kwenye jimbo lako. Kwa hiyo tayari tuna mifumo ambayo tunaweza kukusaidia wewe bega kwa bega ili uweze kupata license yako na uweze kufanya biashara kwa masuala ya bima.
Asante sana. Tukiendelea na mahojiano haya katika KidodiPodcast hapa kutoka jimbo la Washington State, nikiungana nasi na Bwana Godfrey Maloda akiwa huko Idaho. Nitapenda kujua tu swala jingine katika biashara yoyote ile hususan ya bima ambayo wewe unaifanya. Nataka kujua mfumo wa malipo ukoje. Nikiangalia hapa una bima za aina tatu au nne. Kuna ya makazini, ya muda mfupi, ya kudumu, whole life insurance na index universal insurance. Aina zake za malipo kwa wateja zikoje? Mteja anatakiwa alipe vipi na katika kiwango gani, na kwa mwezi au kwa mwaka au kwa utaratibu gani ambao unatumia?
Yeah. Kwa upande wa malipo ya bima ya maisha kuna malipo tofauti tofauti. Inategemea na mteja uwezo wake. Kwa mfano umesema unataka bima ya kudumu ya maisha, na tukaenda nani process nzima ukawa umepata hiyo bima. Kwa hiyo unaweza ukachagua jinsi gani unatakiwa kuilipa. Option ya kwanza kabisa unaweza ukaamua wewe unalipa kwa kila mwezi. Option ya pili unaweza ukaamua wewe unalipa kila baada ya miezi 3. Option ya tatu unaweza ukawa unalipa kila baada ya miezi 6, na option ya nne unaweza ukaamua ukawa unalipa kwa mwaka. Kwa hiyo inategemea na mteja na uwezo wake, lakini tunasemaga nani na malipo tunaita yako nani flexible. Ina maana mteja mwenyewe anaamua kutokana na uwezo wake au analipaje kwenye hizi bima za maisha.
Asante sana. Na mfumo wa malipo unatumika kwa njia za benki au mfumo gani ambao mteja analipa katika hizi huduma zako?
Ya mfumo mkubwa sana tunaotumia ni mfumo wa mabenki. Ina maana ukichukua hii life insurance bima ya maisha na ukiwa umeipata, inabidi utoe information zako za benki na uchague tarehe ambayo unajua Katika mwezi tarehe fulani nitakuwa lazima nimeshalipa, kutakuwa kuna hela kwenye akaunti yangu, ni hiyo tarehe ndio watakuwa wanachukua kila mwezi ili kumake sure kwamba insurance yako inakuwa active.
Sawa sawa kabisa. Na kuna kama mteja amechelewa kufanya malipo, kuna hukumu yoyote ambayo inatoka, yaani tunaita penalty, kama mteja amechelewa kulipa malipo yake katika taratibu ya huduma zako?
Yes, ukija kwenye masuala ya kwenye penalty au nani mahukumu, ni kwamba kama mteja kwanza akichelewa kulipa nani malipo yake, cha kwanza kabisa kampuni ambayo imempa mteja hiyo bima ya maisha itanitumia mimi ujumbe, itasema bwana Amini hakuweza kulipa mwezi uliopita, kwa hiyo insurance yake inaweza ikakatwa, hebu mkumbushe kulipa hiyo hela. Kwa mimi napata note, tunaita kwa Kiingereza again notified kwamba umeshindwa kulipa, afu mimi nitakupigia simu nitakwambia bwana, mbona umeshindwa kulipa?
Yeah.
Kwa hiyo na huwa kwa upande wetu sisi huwa tunawaambia wateja wetu, ukiwa na tatizo lolote umeshindwa kulipa, naomba tuwasiliane ili tuweze kupeleka mawasiliano na hiyo kampuni, utalipa siku fulani au tarehe fulani, ili kurahisisha usije ukaipoteza insurance yako au bima yako ya maisha.
Asante, nimepata nyongeza hapo hapo ya kutokana kwamba umesema kwamba kuna makampuni yanakupigia simu kukufahamisha kwamba mteja fulani amechelewa kulipa. Ina maana kwamba katika biashara hii wewe unadili na makampuni tofauti katika kufanya bima hizi hapa Marekani, nikitambua kwamba kuna makampuni mengi, na maana wewe binafsi biashara yako mjisajili na makampuni mengine, makampuni hayo unawauzia bima na bima hizo ndio baadaye unawauzia kwa wateja. Ni sawa sawa kabisa?
Yeah, sawa kabisa. Mimi niko nafanya biashara na makampuni zaidi ya 100.
Sawa.
Kwa hiyo nikikaa na mteja tunaongea masuala ya bima, akasema mimi ndio bima nahitaji hii hapa, mimi naangalia upande wangu wa kulia na kampuni zaidi ya 100. Sasa nitaangalia kampuni ipi ambayo itampa manufaa zaidi ndugu Amini. Nikiangalia kampuni hii ndio itampa zaidi manufaa, ndio hiyo kampuni mimi nitatuma application yako.
Ni sawa sawa. Na je, unawapa wateja mapendekezo au wateja wanachagua wenyewe baada ya kuwapa elimu ya aina za bima kutokana na makampuni 100 ambayo unaweza kunitajia vile vile moja katika kampuni hizo ambazo unashirikiana nazo hapa Marekani?
Yeah, kwa hiyo tukishakaa na mteja, nikishakaa na mteja nakuwa naangalia namuelimisha kuhusu masuala ya bima ya maisha. Kuna maswali namuuliza, najua na kiasi gani anaweza akawa analipia kila mwezi au kila mwaka. Kwa ninavyoongea na mteja, mimi tayari kwenye akili yangu nimeshajua kampuni ipi ambayo itamnufaisha zaidi. Na kampuni kubwa sana ambayo tunafanya nayo biashara inaitwa Transamerica. Transamerica imekuwa kwenye business kwa muda mrefu sana, inajulikana sana hapa Marekani.
Sawa sawa kabisa. Labda nitakuja katika eneo jingine. Katika biashara yoyote inapofanyika kuna mafanikio na changamoto, lakini nitapenda kujua kwanza changamoto ambazo unazipata katika biashara yako tangu ulipoanza, na natumainia biashara hii unaifanya pamoja na mke wako kwa pamoja. Unaweza kunipa kidogo tu, kuna changamoto zozote tangu ulipoanza hadi sasa na umeweza kuzitatua kwa njia ipi hadi ukaweza kufika hapo ulipofika katika biashara hii?
Yeah, asante sana ndugu mtangazaji. Changamoto zipo nyingi tu, lakini changamoto kubwa kama nilivyosema mwanzoni kwa sisi wa Tanzania, ukiongelea masuala ya bima ya maisha, life insurance, kutokana na utamaduni wetu na mila zetu, tulikuwa tunajuaga ni masuala ya kufa na kuzika. Sasa leo hiyo unakaa na ndugu Amini unamwambia masuala ya life insurance, atakwambia bwana, mimi sasa hivi siko tayari kuongelea masuala ya kufa na kuzika, kwa sababu na fikra na jinsi tulivyokuwa, mtu akiongelea masuala ya life insurance, masuala ya bima ya maisha, ilikuwa ni masuala ya kufa na kuzika. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kuelimisha jumuiya za Watanzania hapa Marekani.
Kuambia kwamba jamani, bima ya maisha sio masuala ya kufa tu na kuzika. Bima ya maisha ina faida nyingi sana. Kwa hiyo kwa nini tusifanye tu muda tukutane kwa muda mfupi kwenye Zoom ili nikuelimishe faida zingine za hizi bima za maisha. Kwa hiyo changamoto kubwa sana ni kupata Watanzania ambao unaweza ukakaa nao ukawapa somo tu kuambia faida za hizi bima za maisha zikoje na zinaweza kuwanufaisha kivipi kwenye familia zao. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kutoa hiyo elimu na Watanzania wengi kuitikia mwito kuja tu kuisikia hiyo elimu, alafu baada ya hapo wao ndio waamue nini cha kufanya. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo tunapata kwenye jumuiya ya Watanzania.
Asante. Umezungumza jumuiya ya Watanzania. Je, tuna nchi nyingine ziko hapa ambazo zinachukua huduma zako? Kwa mfano labda kuna wahamiaji kutoka nchi za Kenya, Uganda na nchi nyingine za Kiafrika. Je, katika kufanya matangazo yako ya biashara, hawa watu wana react vipi zaidi? Ukiangalia Watanzania umeona kuna ugumu kidogo au kuna mila na desturi. Je, hawa wengine wanaangalia mila na desturi au wanakuja tu kwa kuzingatia kwamba bima ni kitu muhimu katika maisha yao?
Yes, kwa mataifa mengine ya Afrika, let's say nani Kenya. Wakenya wengi ukikaa nao, ukishawaelimisha tu wanajua, oh, nimeshaelewa faida. Niambie natakiwa nifanyeje ili nipate hii faida. Unaona? Ukikaa na Mtanzania anakuambia nimeielewa faida, lakini naomba nipe muda kwanza nifikirie. Unaona? Nipe kwanza muda nifikirie. Kwa hiyo inakuwa kwa hiyo kwa mataifa mengine inakuwa ni rahisi, kwa Tanzania kidogo inakuwa sio rahisi. Tunataka kwa Tanzania anataka umpe mpaka miezi 3 kufikiria kama ni hii kitu itamfaa yeye. Kwa mataifa wengine ukikaa anakuambia nimeona faida zake na hii kitu itanisaidia familia yangu hapo mbeleni kama mimi nimetoweka. Niambie tu jinsi gani na kiasi gani natakiwa nifanye. Kwa mfano hapa, ndugu mtangazaji, niko Idaho hapa. Hapa Idaho nimealikwa na jumuiya ya Rwanda, wa Burundi na wa Kongo. Niko hapa kwa ajili ya kufanya hizo semina kwa masuala ya bima. Mimi nimealikwa na jumuiya za hapa. Unaona? Kwa hiyo wenzetu wakishasikia kuna kitu fulani ambacho kina faida kubwa, hawaangalii gharama, wanakwambia tunakuhitaji uje kutuelimisha hiki kitu. Na wanakwambia kabisa tunaomba utoe huduma yako au elimu yako kwa njia ya Kiswahili ili wote tuielewe inakuwaje. Kwa upande wa Tanzania mimi ndo nabidi niwatafute wa Tanzania niwaelezee. Kwa upande wa mataifa mengine yananialika mimi kwenda kutoa hiyo semina. Unaona tofauti kubwa hapo.
Nakubaliana na wewe kwamba taifa uliotoka la asilia kuna ugumu fulani wa kuweza kuwapata wateja katika taifa hilo. Lakini umetoa mfano wa Burundi, wa Rwanda na mataifa mengine wanakualika katika majimbo tofauti. Je, hujawahi kualikwa na mataifa katika majimbo yote haya 50 ambayo unatoa huduma zako, hujawahi kualikwa na Watanzania?
No, nimeshawahi kualikwa na Watanzania. Cha kwanza kabisa, ndugu mtangazaji, ni kwamba ni tunaita marketing. Mimi mwenyewe nilianza kujimarketing kwenye jumuiya tofauti tofauti za Watanzania. Wanaweza akawa na sherehe yao wanafanya, inabidi nidhamini kwenye hiyo sherehe yao, wanipe muda wa kuongea kwa ajili ya kumarket, ambacho ni kitu kizuri. Kwa Watanzania inabidi nijimarket zaidi. Unaona, kwa Tanzania inabidi nijimarket mimi mwenyewe zaidi, nijitolee zaidi. Na kitu ambacho nilivyoanza mimi biashara, ndugu mtangazaji, lengo langu mimi ilikuwa ni Watanzania. Kwa hiyo kikubwa nilichosema ni kwamba Watanzania kwa kweli ni wagumu, lakini mimi nikasemaje, namba moja, hata kama ni wagumu, at least nataka wajue siku wakihitaji bima ya maisha wamemsikia Godfrey Maloda anasaidia jumuiya mbalimbali za Waafrika na baadhi ya Watanzania kuhusu masuala ya bima ya maisha. Kwa hiyo wanaweza akanitafuta wakanipigia simu ili niweze kuwasaidia. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye biashara hii, cha kwanza kabisa nikasema Watanzania itakuwa ni vigumu Kwa sababu wanasema hata Yesu na yeye aliuliwa na ndugu zake, unaona. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko tayari kufa kwa ajili ya Watanzania, unaona.
Sasa
Kwa hiyo nikasema mimi mwenyewe nitajitolea muda wangu na wakati wangu ili kuwaelimisha Watanzania, hata kama hawajachukua chochote, lakini wameelewa faida ya bima ya maisha.
ndio. Je, uko financial free sasa hivi sasa katika maisha yako au bado kuna changamoto katika, nikisema financial free means kwamba huna wasiwasi katika maisha ya kawaida ya kila siku hapa Marekani, kama labda unaweza kulipa mortgage, umetengeneza kitu cha msingi kwa ajili ya familia yako. Je, wewe mwenyewe binafsi uko financial free kutokana na mfumo wa biashara hii?
Yeah, asante sana kwa hilo swali. Mimi naweza nikasema 100% niko financial free. Watu wengi wananiulizaga kabisa, Bwana Maloda, umeachaje wewe kazi ya IT ambayo nilikuwa nalipa vizuri, umeingia kwenye masuala ya bima ya maisha? Naambiaga, unajua nini kikubwa? Oh, wanasemaga you have to take risk. You have to take risk. Na kuna risk tofauti, lakini mimi naweza nikasema kwa kweli, ndugu mtangazaji, hii risk nimeichukua na imelipa vizuri. Na imelipa vizuri 100% niko financial free, naamka, nalala, naishi maisha safi kabisa. Leo hii mimi nikiondoka, nikidondoka, najua familia yangu iko kwenye mikono mizuri kabisa kifedha.
Asante sana kwa kuweza kunipa ufafanuzi kwamba uko financial free, na Watanzania wanakusikiliza hapa kwamba uko financial free kwa level au kwa kiwango ulichofikia. Kwa kweli nimefarajika sana kupata nafasi hii ya kupata mazungumzo na wewe au mahojiano haya hapa ambayo tumeyafanya. Nini neno lako la mwisho ambalo unaweza kuwaeleza Watanzania ambao watakuwa wanakusikiliza hapa katika kipindi chetu hichi au katika mahojiano yetu haya? Nini unawaeleza Watanzania na wale wote ambao bado hawawezi kuelewa umuhimu wa hili swala la bima ambazo unazifanyia kazi hivi sasa? Hebu nieleze kidogo tu upeo wako, maoni yako ya mwisho kabisa kabla hatujafunga kipindi hichi katika mahojiano yetu ya leo.
Yeah. Kwa upande wa Watanzania, kwa kweli kwenye biashara yetu tunakaribisha Watanzania wa aina yoyote. Hatuangalii elimu, hatuangalii kiasi gani cha pesa unatengeneza. Sisi tunashirikiana na Mtanzania yoyote ambaye yuko tayari kujifunza masuala za bima ya maisha, masuala ya life insurance, insurance hizi zinafanyaje kazi hapa Marekani. Tuko tayari na tutakuonyesha mfumo mzima kabisa, kwa sababu hapa Marekani Watanzania tuko wengi. Kuna sehemu zingine naenda Watanzania hawajawahi kusikia masuala ya bima ya maisha. Kwa hiyo tuna eneo kubwa sana la kukava. Kwa hiyo tunakaribisha Watanzania ambao wanataka kufanya hii biashara ya bima ya maisha. Tutakuonyesha mfumo mzima na tutakusaidia wewe kupata license yako. Na kama kuna Mtanzania ambaye anatafuta just kuwa na bima ya maisha kwa ajili yake yeye na kwa ajili ya familia yake, kila siku tunafanyaga tunaita financial awareness kwa mtandao wa Zoom. Tunatoa elimu ya hii kuhusu masuala ya bima ya maisha kuanzia Monday to Friday and Saturday and Sunday kwa mida tofauti. Kwa hiyo ukitaka kupata habari kamili unaweza ukawasiliana na mimi. Vile vile napatikana kwenye YouTube na YouTube channel yangu tunaita Breakthrough. Unaweza uka Google Breakthrough on YouTube ukanipata. Vile vile napatikana kwenye WhatsApp kwenye namba yangu ambayo ni 517-918-3920. Unanipata kwenye WhatsApp, unaweza ukanitext alafu tukawasiliana tukafanya ana kwa ana elimu hii ya kuhusu bima. Kwa hiyo tunakaribisha Watanzania wote hapa Marekani ili wajue faida na hasara vile vile za kuwa na bima ya maisha. Asante sana.
Nakushukuru sana kwa kuweza kuungana nami katika mahojiano haya, na kwa kweli nimefurahi sana kuwa pamoja na wewe kwa siku ya leo na kutakia kila la heri katika maendeleo ya biashara yako hapa nchini Marekani, katika majimbo yote ambayo umeyataja.
Na ninaamini wasikilizaji wangu au watazamaji wa kipindi hichi wamepata faida kubwa sana kutoka kwako katika maelezo yako mengi ambayo umeeleza siku ya leo katika kipindi chetu. Nakushukuru sana kuungana nasi katika KidodiPodcast na nakutakia kila laheri katika maisha yako na huduma zako za biashara ya bima. Asante sana ndugu yangu Godfrey Maloda, na karibu sana katika vipindi vyetu vingine vya KidodiPodcast. Asante sana.
Asante na nashukuru kwa kunipa nafasi.
Nashukuru sana.